Yeah. Okay. Okay. Wahala, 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 wahala. Ah, Baby Lams. Wapi na mi vicheko, wapi na mi vicheko. Bandika misi kitu, bandika misi kitu. Ah, wait, wait. We ni boss una V8. Ah, wait, wait. Mpaka picha una edit, unanifatafata kunitakataka eti unafosi mapenzi. Umevuka mipaka kwangu takataka ntakukatakata mshenzi. Hii kitu upati bule. Leta pesa ule. Hizi level ufiki bule. Kwani vipi unafosi mula? Nasema walete, walete, waje tucheze mlingongo. Walete, walete, waje turuke mlingongo. Oya walete, walete, waje tucheze mlingongo. Walete, walete, waje turuke mlingongo. Wadanse mlingongo. We mlingongo, eh. Wadanse mlingongo. We mlingongo, wadanse mlingongo. We mlingongo, eh. Wadanse mlingongo. We mlingongo. Ah! Umekuja kwa pati miuno kati kushika utaki butoka hapa. Mitungi uwezi, mimoshi uwezi, mapenzi utaki butoka hapa. Unafosi mabifu kubato uwezi, unawaza tukiki butoka hapa. Kulapo uwezi, kuimba uwezi, kucheza utaki butoka hapa. Safi na foka ha, safi na foka ha, staki utani ni safi na waka ha, safi na waka ha, stamina it. Unanifatafata kunitakataka eti unafosi mapenzi. Umevuka mipaka kwangu takataka ntakukatakata mshenzi. Hii kitu upati bule. Leta pesa ule. Hizi level ufiki bule. Kwani vipi unafosi mula? Nasema walete, walete, waje tucheze mlingongo. Walete, walete, waje turuke mlingongo. Oya walete, walete, waje tucheze mlingongo.
Hiyo cool kama kawa kama dawisi. Mimi nikwambia kwamba Aliz na Ali on air, lakini kwamba kubwa katika yote bwana, wewe ambavyo wakikutana na mimi bwana, washikaji ambao majina ni Shazi wenyewe bwana, nowadays bwana mnaniita mshua. Sasa mimi nikwambia mwanangu wa infotainment, ukweli ni kwamba mazingira ni chuo cha uhasibu Arusha, lakini kwamba kubwa katika yote bwana, of course kwamba tunatambua ndani ya chuo cha uhasibu Arusha bwana, masuala mazima vipaji ndio vitu ambavyo vimezingatiwa kinoma noma. Sasa mimi nikwambia kwamba today basi tuna mchongo mzima na mshikaji wetu ambaye anatokea katika kipande hiki, lakini kwamba kubwa katika yote tutafahamu mengi kuhusu yeye. Nani ambaye namzungumzia today ni Lams Boy. Huyu ni mwana ambaye anafanya poa sana katika masuala mazima ya Bongo Flava, lakini pia nikisema kwamba ni msanii ambaye ni wa kizazi kipya itakuwa ni kiroho safi. Mimi naitwa Aliz na Ali pale mjini Instagram, tukichekiana itakuwa ni kiroho safi. Lams Boy, ni aje mzee wangu?
Yeah. Poa kabisa.
Mzuka babu, kama kawa ndani ya chuo cha uhasibu Arusha, wewe ndo kama icon hapa kati eh?
Mzuka kabisa. Kama kaa. Yeah.
Eh.
The number one artist, usahau.
Si ndio bwana?
Yeah.
Eh. Hiyo ndo mbaya mwanangu. Hivi hem tuanzie basi. Ndani ya chuo cha uhasibu Arusha bado harakati za elimu elimu zinaendelea au mbanga mbanga ndio masuala mazima ya muziki ndio kitu ambacho tunafanya?
Yeah, sasa hivi tuko mwaka wa mwisho inshallah. Kwa mwezi wa 7 tunavaa joho, tunamaliza.
Yeah. Eh, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hivi Lams Boy mwanangu, muziki unauonaje sasa hivi? Sio umenipata bwana. Tunatambua kwamba mimi nataka nijue kwa upande wako binafsi, muziki wa Bongo Flava, of course kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunaviona. Sio umenipata bwana. Wana wanasema kwamba ni muziki mgumu kinoma noma kwa washikaji ambao ndo kwanza wanaanza. Alafu ukitazama kwamba Lams Boy ndo mshikaji ambaye ndo upcoming. Sio umenipata bwana. Mbanga zikoje mshikaji wangu? Unafanyaje fanyaje hizi?
Yeah, kwa masuala mzima ya muziki wa sasa hivi Tanzania na Afrika kwa ujumla, tuseme tu soko au industry ya muziki imebadilika. Namna unavyouza muziki, sasa hivi tuko kwenye digital ambapo yani msanii yote ni rahisi sana kutoa nyimbo ikasikilizwa, si ndio?
Yeah.
Tunaona kama wasanii kama Mavokali ametoa ile chupa limeiti duniani kote, si ndio?
Yeah. Si ndio?
So tupo kwenye ile ambayo kila mtu anaona muziki, akitoa nyimbo kila kitu kinawezekana, anaweza kahiti sehemu yote ile, si ndio? So kwa industry sasa ilivyo, sisi wasanii ambao bado hatujawa na airtime, si ndio?
Yeah.
Tunajitahidi kuinvest na kupangilia ni timu zetu, tuna timu ambayo itatufikisha pale Watanzania watakapotuamini au Afrika nzima itakapotuamini. So tupo kwenye ile ambayo kila mtu ana nafasi kwenye soko la muziki. Yeah.
Of course kwamba tunatambua kwamba muziki pia unahitaji sana masuala mazima sasampa. Sijui umenipata bwana. Sasa sijui kwako wewe mzee wangu Lams Boy, nini ambacho unafanya basi kuhakikisha kwamba una push zile kazi zako, washikaji wanazitazama in town nini, mambo yanakaa proper, washikaji wanamtambua Lams Boy.
Yeah, kwanza kabisa mimi kwa masuala ya Sasampa na timu yangu ambayo tunajiita wanakuza brand ya Lams, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ambao mwisho wa siku kila mtu atafaidika kupitia hii hapa brand ambayo tunatengeneza, si ndio? So tunakuwa Brand Lams Boy yani.
Brand inaitwaje? Lams Boy, yeah, okay.
So mimi kama Lams na watu wangu tunashirikiana kujenga hii hapa brand, si ndio? So kuna kuwaga na michango fulani kwa ajili maybe tuna project fulani tunataka tutoe, si ndio?
Yeah.
Kwa tunajichanga, tuna invest hela yetu, si ndio? Ili baadaye brand ikishakuwa sasa kila mmoja anafaidika kupitia hii hapa brand.
Kwa ina maana ni familia tu, washikaji wana mmejikusanya nini kilo safi, mshikaji anataka aingie studio, wana anachukua chukua, afu mwisho wa siku kwamba vitu vinakaa proper.
Yeah, kitu kama.
Ina maana kwamba nyuma ya Lams Boy hakuna yote ambaye anamsimamia, kama tuzungumzie kama ni management au kwamba kama kusupport kutoka kwa wazazi, support kubwa, au kwamba tuangalie engo nyingine, au kwamba ndo washikaji ndo wanahakikisha kwamba vitu vimekaa proper.
Okay, so kwenye swala la support kuna hao hii familia yangu ambayo nimetengeneza like ambao wana build brand yangu. Lakini maua nimpe anti yangu ndio wana sponsor sana hasa hasa kwa sasa hivi michongo yote, like kama unataka hela studio ananipa, si kwenda kushoot nini. Kwa hiyo tuseme anti yangu ndio first sponsor mimi kufanya hivi kwa sasa hivi.
Si ndio bwana?
Lakini hawa wana tunakuwa tunapushiana sasa.
Yeah.
Siwezi kumtegemea anti kila siku aku donate. So nimeamua kutengeneza timu ambayo hii ndio itakuwa ina tukikwama sana ndio tunamhusisha.
Mambo yanakaa fresh.
Yeah.
Si ndio bwana? Unajua kuna maswala ambayo washikaji wanasemaga ni kwamba kuna of course kwamba wasanii tabia zao tunazitambua. Sio tumenipata bana. Kuna wale wana ambao ili waingie studio watoe kitu proper. Kuna wengine sijui ni mapenzi, sijui wengine kama ni vikali, kama wengine ni moshi. Lams Boy anakaaga wapi hivi kwamba kuhakikisha kwamba washikaji wana enjoy in town?
Okay, so kwa upande wangu ili niandike nyimbo au nitoe kazi, kwanza huwaga nasikiliza nyimbo ambazo zimeitiki kitambo, yani nyimbo ambazo zimesumbua
Yeah. Yeah. Za kwako wewe au za wasanii wengine?
wasanii wengine wengine.
Yeah.
So nitaangalia duniani, Afrika, si ndio? Kwa hiyo nitaangalia ujumbe walioandika, si ndio? So baada ya hapo naangalia vibe ambayo lililopo kwa sasa hivi, si ndio?
Yeah.
Ndio naletea nyimbo. So inatokea kuna wakati pengine unaandikia hisia, maybe umemuelewa mtu au mtu kakuumiza, unapata hizo nyimbo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini kwa masuala zima ya market huwaga naangalia trendi na the way nitakavyo deliver. So nasikilizaga nyimbo sana za watu wa zamani.
Hebu niambie kwa kweli binafsi kwamba feeling gani ambazo ukiwa nazo basi kwamba ndo masuala mazima ya yani kwamba maandishi yanakaa proper ukiwa sad way au kwamba ukiwa in love au ndo kama mshikaji wetu Konde Boy.
Mimi nikiwa ni hasa sasa kwenye relation, nikiwa kwenye mahusiano yananiumiza, napata ngoma kali.
Yeah.
Nimependa sana napata ngoma kali, lakini kwenye maisha nikiwa na stress zangu, yani stress sana, naandika nyimbo nzuri.
Yeah. Si ndio bwana?
Yeah.
E bwana, anaitwa Lams Boy, ni mshikaji ambaye anafanya poa sana katika engo nzima ya nimekusanua mshikaji wangu, yani kama ni Bongo Flava chimbo ili hapa mshikaji wangu. Lakini kwamba kuna kitu ambacho mimi ningependa basi ukiannounce mwenyewe. Sijui umenipata bwana, project yetu mpya, lakini pia basi katika hii project ambayo tuko nayo kuna maswali kadhaa ambayo ningetamani tuyajue katika huu mchongo mzima. Hem, tutambulishe basi project yetu mpya kwamba imekaa namna gani vipi, alafu kwamba tuone basi kile ambacho nataka nikuulize basi nikuulize mzee wangu.
Okay, so kwa watu wangu wanaonisikiliza na wewe ambaye ndo mara ya kwanza umenisikiliza, na nyimbo yangu inaitwa Mlingongo. Ni nyimbo ambayo ina maana ya kwamba ni mtu ambaye analinga kwa vile vitu ambavyo yupo navyo, si ndio?
Mlingongo.
So imetokana kwenye neno linga. So ukiwa unalinga sana, kuna wingi wa linga hatuna, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tunaweka mlingo, bonge la mlingo, yani unalinga.
Mlingo ule mlingo. Kumbe ule mlingo kwamba yani yule mashauzi mengi yani.
Mashauri mengi. So kwenye hii nyimbo tumeaddress vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye maisha ya kawaida, si ndio?
Yeah.
Kwa mfano kishule shule, unakumbuka enzi zile mnawekea disco, si ndio?
Yeah.
Watoto wa kike wanawachola tu kuingia kucheza hataki, kushikwa mapenzi hataki, kwa tunawaambia toka huko.
Watake. Toka huko.
So
Kwa hiyo ina maana sasa hebu niambie vizuri mzee wangu Lams Boy, katika ngoma yako ya Mlingongo kuna sehemu ambapo tunasema kwamba umekuja kwa party kwamba miuno ukati, sijui kubambiwa utaki, sijui hebu toka hapa. Ndio mambo tunazungumzia, unajishawashaua.
ndo tunazungumzia hao watu wa design hiyo hapo. So wapo wengi, umeona. Kwa hiyo tuna address hivyo kwa mtu akikumbuka enzi hizo kiskul, kila mtu kapitia hizo.
Yeah. Yeah.
Au umeenda disco na ana nini, unakuta mademu wakali wengi. Kucheza ukiwafuata hataki.
Yeah.
Nini ukiwaambia kutongozwa hataki. Kwa hiyo unakuta ni miausho.
Si ndio?
So kwenye ngoma nimeaddress hiyo hapo kitu. Lakini hapo mwanzo tumesema wapi na mimi vicheko, wapi na mimi vicheko, badika misi kitu, badika misi kitu, kwa sababu badi si ndo malio.
Si ndio? Yeah.
Kwa mimi vitu kama hivi vya vibe kutoka kwa watu wengine. Yeah.
Bwana, kumbe toto bado ipo inside katika mchongo mzima wa Mlingongo. Si ndio? Sasa na hii ngoma basi ulichapa ukiwa katika maeneo gani? Kuna mshikaji ambaye mashauzi alikuwa ni mengi pale kati, ukaona kwamba hebu ngoja tumcholee huyu mchizi eh?
Hii hapa verse niliichora kipindi tulikuwa, nakumbuka ni freshers ya mwaka jana. Madam Sango alikuwa anapiga mazoezi pale.
Yeah, naona kichafua madansa.
Ehe, wanakichafua. So kuna beat waliliplay ambao ulikuwa na vibe ya afro.
Yeah. Si ndio?
So mimi pale nikapata idea. So nilivyopata idea nikabidi nichukue ile beat nikamtumia producer wangu a sample beat, si ndio?
Yeah.
So alivyo sample akanitumia sasa hiyo hapo. So kwa kipindi kile, si unajua mkiwa unaingia freshers mnakuwa na wasanii wengi wa chuo afu kunakuwa na competition, si ndio? So mimi nilikuwa najifanya nataka yani niwe the first artist hapa IAA, si ndio?
Yeah.
So lazima nije na ngoma ambayo nitawapika wote kwenye vibe, si ndio?
Yeah.
So ndo nikaanza kuandikia yani kwa mood zile za competition.
Si ndio bwana?
So nikawa najipakulia minyama kwa kubrag. Yeah, hiyo.
Bwana noma sana, mchizi anaitwa ni Lams Boy, anakuambia kwamba ni kama ni kibao basi ni mlingongo. Kwa hiyo mshikaji yoyote ambaye anajishawashaua, sisi tuna kudrop up katika mchongo mzima wa mlingongo. Lakini pia basi wewe ambao tunafanya basi Lams Boy basi ni miongoni mwa wasanii ambao ni chipukizi, lakini pia bwana ana taarifa zake, yani kwamba kuna detail ambazo ameshaanza kuzitengeneza, lakini kwamba kubwa katika yote tunataka tujue kwamba hizo detail ambazo mshikaji yuko nazo ni zipi. Bwana mzee wangu Lams Boy, depend na nasema kwamba ni level yako kutokana na underground ambao uko nayo, ila kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo au kuna step kubwa ambazo umeshawahi kuwa nazo. Sio umenipata bwana? Miongoni mwa vitu ambavyo umeshawahi kuvizungumza au kwamba umeshawahi kuvisema back in the day, kipindi ambapo tuizungumzie mwaka jana enzi ya Simba Day, kupitia Insta story yako mzee wangu uliandika pale kwamba bwana mimi bwana una ngoma kali kuliko ya Alikiba, yani kwamba Lisa Le Kiba, au sio bwana, ile ya Simba mnyama. Ile ngoma ulikuwa nayo kweli au ilikuwa ni mieyusho tu?
Ile ngoma kweli nilikuwepo nayo na ni ngoma ambayo nilikuwa nimeandika nikajua ikiimba sehemu hii hapa wananchi lazima waitike, yani wana Simba lazima waitike, si ndio?
Yeah.
So mchongo mzima ulikuwa hivi, mimi nilikuwa sina hela ya kurekodi nyimbo, si ndio? Kwa hiyo ikabidi nipitie Insta story yangu ni share mtu ambaye anaweza kumsaidia, tutoe chupa kali tu enjoy wana Simba, au sio?
Si ndio?
So baada ya hapo sasa ndo ikatokea mchongo wa Senyorita. Akaona ile Insta story yangu, si ndio?
Yeah.
Alivyoona ile Insta story yangu akanicheki DM. Alivyonicheki DM mimi sikulaza, nikamchapia akapela pale.
Yeah. Si ndio?
Kati ya emoji za kucheka pale. So baada ya hapo ndo tukaanza sasa mpango wa kufanyia kazi. So tukafanya, tulienda kwa Zombi nakumbuka. Ehe, nimeandaa idea pale. Sasa bahati mbaya kilichotokea pale kwa Zombi ni kwamba mimi nilikuwa bado msanii underground.
Yeah.
Na pale nimekuta kuna wasanii wengi, si ndio?
Si ndio?
So kuna ile sound, yani vocal yako ina sound ki underground, alafu ni ile jambo kubwa, so unajua Simba. Ehe, so yo baada ya hapo mimi nikatoka pale nikamwambia Senyorita, kwa kweli imeshindikana kufanyika hapa kwa Zombi, twende kwa mwanangu mmoja Bitkila ambaye huyu hapa anaweza kuchapa, nikana vibe nawe.
Yeah, platform kubwa.
So nikaenda kule kwa Bitkila, tukachapa goma la Simba, tukamtumia saa 6 hiyo tunasikilizia, umeona. So tunasikilizia wagoma kali kule wakalielewa nini. Ehe, so mchongo sasa kuna mtu alikuwa ashapewa gig.
Chizi, yani kama kuna mshikaji kashapewa nini sasa hapo?
Ashapewa mchongo yani wa kuandika nyimbo ya Simba kwa sababu ile idea ya beat mimi nilikuwa naandikia, si ndio? Sasa excuse alienda kuipiga kule juu. Kwa baadaye akasema huyu hapa tukimpa mtu fulani atafiti, si ndio? Kwa jamaa akashatafuta usiku huo, kesho yake kaenda kurekodi, maana yake yes ndo akatoa na Senyorita official.
Kwa mbanga, yani kama washikaji kama wakachezesha fulani hivi, si ndio?
So ilichezesha.
Yani kwamba kama ameenda kapinduliwa pinduliwa hivi kama ni meza hivi, si ndio?
Ehe, yani ilichezesha chezesha. Tunasema ni mpango wa Mungu kwa sababu baada ya hapo sasa ndo nikajifunza namna ya kufanya kazi, si ndio? Ehe, nikafanya mazoezi ya vocal kwa sababu ilikuwa issue ni vocal, sio kwamba kipaji. Issue ni vocal, vocal yako ilikuwa na sound ki underground. So nikapiga mazoezi, ndo hapo nikasema nikafanya nyimbo nyingine na producer Bitkiller. Yo, so hivyo.
Kwa kwamba Bitkiller bwana tunamtambua kwamba ni producer mkubwa au sio bwana, na producer ambaye anafanya poa sana pale engo nzima ya Next Level. Sio umenipata bwana? Sasa engo ya Bitkiller, kwa hiyo kwamba kibao na Bitkiller kipo on air au kwamba ndo masuala mazima ya production ndio kitu ambacho kinaendelea?
Ya tumesha rekodi na nyimbo naye mbili, sema bado muda wa kuzitoa. Kwa ndio maana tumeanza na hii hapa, then zitakazotoka hivyo.
Si ndio? 26 hapa tutegemee kwamba hizo ngoma za Bitkiller zitakuwa on air au kwamba 2026 ni mwaka ambao tunategemea ngoma nyingine tofauti na hii ambayo umefanya na Bitkiller. Mimi nafikiri ndo ngoma ambayo hata show zetu basi wanatamani basi kuiona.
Yeah, okay. So hiyo hapo 2026 hii hapo itatoka. Na by the way, Bitkiller hujaniuliza nimekutana naye vipi?
Yeah, hem tupange sasa hapo.
So Bitkiller ni producer ambaye namkubali. Afu moja ya ndoto yangu ilikuwa ni kusainiwa Next Level, umeona? So nikasema hapa chui siwezi nikamfikia hivi hivi.
Yeah.
Kwa lazima nipitie wana ambao wapo karibu naye.
Si ndio?
Kwa ni hapo cha kwanza nianza wale ma manager wa karibu naye, kina Nyanda Isangi, sio akina Willy.
Yeah.
Wale pale nikacheki DM tukawa tu marafiki, si ndio? Nikasema hawa hayatoshi, kwa hiyo ikabidi nimtafute producer pale Ambaye ndio Beat Killer, si ndio?
Mwenyewe Beat Killer.
So nilivyomtafuta akubali kazi, ndo tukashuti nyimbo hiyo. By the way, si nitoe exclusive, inaitwa Kwa Nini. Nikaenda kurekodi naye. So nilivyorekodi naye Chui ndo akaisikia, umeona? Alivyoisikia sasa nikasema Chui ameisikia huyu hapa anaweza kapita nayo. Kwa hiyo ikabidi sasa nikarekodi nyimbo nyingine.
Bwana noma sana mzee wangu Lams Boy, lakini sasa wewe ambavyo tunamalizia malizia mshikaji wangu, mimi nafikiri kwamba ndio time ambayo tunasema kwamba uambie basi mashabiki zako kwamba 2026 mwaka ndo kwanza umeanza mshikaji wangu. Kama kuna ma project mapya ndo time pia kuwasanua washikaji, lakini pia kwamba huu mchongo mzima wa Mlingongo wana wanaopataje kama masuala mazima ya digital platform, mimi nafikiri kwamba inabidi washikaji waelewe huu mchongo.
Bwana, Mlingongo ni nyimbo tayari ipo kwenye platform na inafanya vizuri kwa YouTube. Tuna views zaidi ya 800, sio kawaida. Makombolelo imepita kule. Kuna watu walikuwa na viewers 2, so si tuna zaidi ya 800, maana ni step kubwa. So waendelee kufuatilia kazi zetu. And by the way, kuanzia this 2026 wanaite star, sio underground tena.
Si ndio?
Yeah, so kazi zinakuja nyingi. Yeah.
Noma sana. Bwana ni Lams Boy ndio mshikaji ambaye tulikuwa naye kipande hiki hapa. Mimi naitwa Aliz na Ali pale mjini Instagram. Tukiamua tukichiana basi inakuwa ni kiroho safi. Mwenzako mimi bana, ofisi yangu ni iaamediatz, tunasemaga ndo mchongo.